Kwa upande wako wewe unaona ni kwa nini au ni sababu gani zinazompelekea Trump kutamani kuchukua Cuba?
Kuna sababu mbalimbali, lakini tunaweza tukaangazia pengine sababu moja au mbili kubwa kutokana na sera za Donald tangu ameingia madarakani, kwa maana ya kwamba MAGA, Make America Great Again, kwa kuangazia Marekani nguvu zake kijeshi, kiuchumi. Na ukizungumzia kiuchumi unazungumzia pamoja na rasilimali ambazo ndo zinakufanya wewe uwe na uchumi mkubwa, rasilimali mbalimbali asilia duniani. Sasa ukijaribu kuangalia hata hatua yake ya kuvamia Venezuela, mbali na kwamba alijificha kwenye kivuli cha kile kinachoitwa demokrasia na nchi za magharibi, lakini ishu kubwa ilikuwa ni mafuta ya Venezuela, ambapo naona serikali ambayo iko hapa Venezuela inakubaliana kabisa na serikali ya Marekani na usikite na hiyo shida, ingawa serikali ni ile ile. Sasa kwa Cuba pia ni moja kati ya nchi ambayo wana rasilimali nyingi tu muhimu, licha ya kwamba wanakabiliwa na vikwazo vingi vya kiuchumi, ambapo inafanya Cuba kuwa na tuseme kuwa nchi ambayo ina uchumi wa kusuasua. Lakini tukijaribu kuangazia katika kile ambacho kinaitwa rasilimali muhimu, unazungumzia kwamba Cuba wana rasilimali muhimu nyingi kwelikweli. Sasa ni zipi ambazo rais wa Marekani Donald Trump anakihitaji pale Cuba? Kwanza fahamu ya kwamba ukizungumzia Cuba, karibu asilimia kubwa la pato wanategemea bandari, lakini mbali na hivyo Cuba wana rasilimali za madini mbalimbali ambayo yanahesabika kama madini muhimu katika kuendesha shughuli mbalimbali za binadamu kila siku. Nchi yoyote ambayo ina sekta kama ya madini, hususan madini haya ya dhahabu na madini mengine ambayo yanatumika kuendeshea mitambo mbalimbali ni muhimu kwa ajili ya uchumi wa nchi yoyote ile. Lakini pia usisahau pale Cuba kuna gesi, lakini pia kuna mafuta. Vivyo hivyo vyote Trump anavihitaji kwa ajili ya maslahi makubwa ya Marekani. Na tatizo kubwa la Cuba ni aina ya serikali pia ambayo iko pale, haifungamani kisera na Rais Donald Trump, kwa maana ya kwamba ni serikali ya mashariki zaidi inayofungamana kisera na nchi kama Urusi, China, Iran, Korea Kaskazini, wajamaa wale, tofauti na mabepari kama Marekani, Uingereza, kina Ufaransa, Ubelgiji, Canada na kadhalika. Kwa hiyo uwepo wa ile serikali tangu ameanza kina Fidel Castro, kaja Raul Castro mpaka huyu rais ambaye yuko hivi sasa bado ni mwiba, na Marekani wamejaribu kuiweka Cuba mbali na dunia kwa sababu ni moja ya nchi yenye vikwazo vingi tu katika Umoja wa Mataifa, lakini bado serikali imeendelea kuwa imara. Kwa hiyo anarudia mara kwa mara, nadhani wanajaribu sasa kuchukua pengine hatua kama ambazo walizichukua Venezuela, kwa sababu usisahau kwamba Cuba walikuwa wanailinda Venezuela, wamepoteza wanajeshi wao kadhaa pale katika operation ambayo Marekani wamefanya. Kwa hiyo wamekuwa ni mpinzani wa Marekani katika siasa na kisera, lakini mbali ya yote, kikubwa zaidi ni madini, hasa nickel. Madini ya nickel ni muhimu kwelikweli. Ni madini ambayo yanahusika na kutengeneza hizi betri za magari, betri za kuendeshea mitambo mbalimbali yako pale Cuba. Unazungumzia uvuvi wa samaki, viumbe vya baharini viko pale Cuba, sambamba na mafuta. Lakini Cuba ni moja ya nchi yenye dawa nyingi sana asilia ambazo nyingine zinafanyiwa tafiti na nyingine bado zipo. Kwa hiyo ni moja ya nchi ambayo imejitosheleza kwelikweli, na kama Marekani amefanikiwa kuikamata, basi anaendelea kuongeza nguvu yake hususan ni katika sekta ya mafuta pamoja na gesi asilia.
Sawa, ikitokea Donald Trump rais wa Marekani ameweza kuichukua Cuba, vipi kuhusu nchi za Kiafrika, zitaathirika vipi?
Hakuna kuathirika kwa moja kwa moja kati ya nchi za Afrika pamoja na Cuba, kwa sababu hata ukiangalia jiografia ya dunia, Cuba ilipo pamoja na Afrika ni mbali.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hakuna biashara ya kiwango kikubwa sana inayofanywa kati ya Afrika pamoja na Cuba, ila imekuwa ni nchi ambayo katika harakati za nchi mbalimbali za Afrika kupigania uhuru imejitoa kweli kweli. Watu kama kina Fidel Castro, Che Guevara, licha ya kwamba alikuwa Mcuba lakini amekaa sana Cuba, wamejitoa na majeshi yao mengi, wamekuja hapa kukaa Tanzania. Kwa hiyo hakuna uchumi wa Afrika hauwezi kuathirika kwa sababu ya Cuba, kwa sababu uchumi wa yani biashara iliyopo kati ya Afrika na Cuba inajikita zaidi katika nyanja kama za afya, wana madaktari bora pengine na elimu hivi, lakini usema kuna biashara kubwa inayofanywa itakuwaje? Hapana. Lakini kikubwa ni nchi rafiki sana na Tanzania. Nakumbuka waziri mkuu aliyepita Kassim Majaliwa alitetea Cuba katika mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao alihutubia kwa kusihi Umoja wa Mataifa kujaribu kupunguza vikwazo kwa nchi ya Cuba. Tumekuwa na urafiki mkubwa sana wa kisera na Cuba, lakini pia hata katika masuala ya ulinzi na usalama. Baadhi ya makamanda wetu wakubwa katika miaka ya 70, 60, hata miaka ya 80 wengi wamesoma Cuba. Fidel Castro, rais wa zamani wa Cuba, ashafanya ziara Dar es Salaam hapa, akapokewa Terminal 1 pale na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ni nchi rafiki kweli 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 na Tanzania, lakini katika nyanja ya kibiashara ama uchumi, Afrika haitegemei sana uchumi au biashara na Cuba, bali tu ni nchi za Afrika nyingi zilisaidiwa na Cuba, kitu ambacho kwa sasa kimebaki kama historia, kwa sababu Cuba imekuwa katika vikwazo muda mrefu, hivyo imepoteza ushawishi wake katika mataifa mengi ya Afrika, lakini inabaki kama historia kwa wale ambao walifuatilia na wanaelewa maana halisi ya mapambano ya watu wa Cuba katika uhuru wa Afrika, lakini mapambano yao pia katika afya ni bora sana. Katika afya Cuba wana madaktari wazuri mno.
Kuna tetesi zinaendelea kwamba Trump akiweza kuchukua Cuba lina dhumuni kubwa la kujilinda dhidi ya vita. Je, kuna ukweli wowote hapo?
Of course ni sahihi, kwa sababu kijasusi tunasema Cuba ni pinpoint ya Marekani kwa kiasi fulani, kwa maana ya kwamba ukiangalia ramani ya dunia, kisiwa cha Cuba kilivyokaa ni rahisi kuingia Marekani, na utakumbuka hata wakati wa vita baridi vile kati ya Usovieti na Marekani, Usovieti walitishia watawapa nyuklia, watajenga kambi na silaha za nyuklia pale Cuba. Marekani alikataa kabisa katakata, kwa sababu anajua Cuba ilipokaa kijiografia ni pinpoint ya Marekani, sawasawa na Zanzibar na Dar es Salaam. Tunasema pinpoint ya Dar es Salaam ni Zanzibar. Kwa maana ya kwamba ukikaa Zanzibar ni rahisi sana kuingia Dar es Salaam na kuipeleleza na kuiona Dar es Salaam. Hivyo hivyo ukikaa Cuba ni eneo zuri sana la kivita kuishambulia Marekani kwa jinsi ambavyo Cuba ilivyokaa. Kitaalamu zaidi inaitwa pinpoint. Kila nchi inakuwa na eneo lake muhimu la kimbinu vita ambalo ukikaa ni rahisi sana kufanya mashambulizi, kuwasumbua. Na kwa mfano Tanzania, moja kati ya maeneo muhimu kweli kweli ni eneo la Dar es Salaam, na ndio maana unaona Zanzibar iko pale, ni kwa sababu tunasema Zanzibar ni pinpoint ya Dar es Salaam. Ili Dar es Salaam iwe salama ni lazima automatic kijasusi Zanzibar iwe salama na ifate mafungamano na Dar es Salaam. Kwa hiyo ni sahihi kwa kusema kisiwa cha Cuba ni eneo zuri la kivita kwa Marekani. Yes, of course, ni eneo la kimbinu.
Kwa upande wa Afrika tujilinde vipi ili tusiweze tukapata athari zile za moja kwa moja kulingana na hii vita ambayo bado inaendelea?
Mzozo wa Afrika wa Cuba na Marekani hauhusiani kabisa na Afrika kuanzia kijiografia, lakini hata sababu zake. Hakuna chochote ambacho Afrika anaweza akajilinda pale ambapo Marekani akiamua kufanya mambo yake, haihusiani chochote. Afrika hawezi kujifunza chochote katika mzozo wa Marekani na Cuba. Hakuna cha kujifunza pale, kwa maoni yangu mimi, kwa sababu jiografia tofauti na hata sababu ni tofauti tu za kinyonyaji. Kwa hiyo Afrika hawana cha kujifunza.
Sawa. Hivi ni kweli Irani inazidiwa nguvu na Israel? Kwa sababu tunaona viongozi wengi wa Irani Wanapoteza maisha?
Vita imegawanyika katika maeneo mbalimbali na vita ni malengo. Lengo kuu likitimia ndo tunasema fulani ameshinda vita. So ukisema wanazidiwa kwa maana ya target, viongozi wao wengi wakuu wamekuwa targeted, ni sahihi, uko sawa. Kwenye eneo hilo wamezidiwa kwa maana ya ujasusi wa Israel na Marekani umekuwa ni mkubwa sana. Iran wameinvest kwa miaka mingi, Mossad na CIA pale zaidi ya miaka 40 wamejipenyeza kwa aina tatu. Kwanza kwa raia wa kawaida, pili kwa raia wa Iran wanaofanya biashara nje ya nchi, tatu kupitia IRGC kwenye siasa na jeshi la wananchi wa Iran. Kwa hiyo ni ngumu kuwadhibiti. So ni sahihi kusema kwenye ujasusi wamezidiwa Iran, na ndio maana unaona viongozi wao 6 kati ya 7 wakubwa katika uongozi wa Ali Khamenei wote wameuawa, wamebaki Pezeshkian peke yake. Sasa eneo hilo ni sawa, lakini tusisahau lengo moja kubwa la hii vita ni kubadilisha mfumo wa serikali ya Kiislamu ya Iran, kuleta mfumo mwingine ambao hautakuwa na dola ya Kiislamu. Sasa mfumo wa Iran bado umesimama na mashambulizi bado yanaendelea kwa pande zote mbili. So bado vita ni ngumu. Iran bado si dhaifu, japokuwa anapoteza kiongozi wake, kwa sababu ana system imara ambayo wameitengeneza kwa miaka mingi. Ndio maana unaona katika, ingekuwa ni nchi hizi za kawaida, vita inaanza ndani ya saa 24, vita imeanza, wamepoteza viongozi watano wakubwa, kiongozi mkuu, waziri wa ulinzi na wengineo wale, alafu bado mnaendelea kupigana, hamjashuka morali, si kitu kidogo. Kwa hiyo bado mambo ni magumu. Acha tuone dunia itasemaje kuhusiana na hili, ila bado dunia inapita njia panda.